Sabasaba. Tukapanda kwenye bajaji tukalipa 1000 moja mpaka hapa. Sasa hivi tumeletwa na bajaji, tunamlipa shilingi 1000 moja, anakataa, anasema nauli ni 2000. Tukasema mbona asubuhi tumelipa 1000 moja, inapanda kila dakika, haiwezekani, nendeni sehemu yoyote, lakini hela yangu nilipeni 2000.
Bajaji wewe yuko wapi?
Yuko pale.
Bajaji,
Tunampa hela na tutupia, tunampa hela na tutupia.
njoo na wewe tukusikilize. Kwa hiyo amewachaji shilingi 2000.
2000 mtu mmoja, sisi tukamwambia tuna 1000.
Haya, njoo na wewe bajaji.
Amepokea hajapokea?
Tulimpa 1000 moja akatutupia ile hela.
Yuko wapi? Mwiteni tu.
Abiria tukiwatoa nani Sabasaba pale kuwaleta huku, tunaambia nauli ni 2000 kulingana na mfumo wa mafuta na ni mbali, na abiria tunapakia ni watatu,
Mfumo wa mafuta huo ukoje?
na abiria tunawaleta wanakubali 21 lita moja, na tunawaambia pale 2000 anakubali, ndo tunakuja huko, akikataa unamwacha.
Mfumo wa mafuta huo. Umenielewa mdogo wangu? Wewe mafuta yamepanda na mimi najua mafuta yamepanda kama mkuu wa mkoa, lakini sio kwa kiwango hicho, kwa sababu mafuta kupanda kuna ratio, kuna kiwango.
Ndio mheshimiwa.
Jamani, kweli mafuta yamepanda. Ndio maana mamlaka ya LATRA, mamlaka ya usafiri nchi kavu, umetoa maelekezo, nauli zitakuwa hivi, zitakuwa hivi, na nyie mtaambiwa ili msiumie, maana serikali haikusudii kuwaumiza nyie kwenye mafuta, lakini na nyie serikali pia hiyo hiyo haikusudii muwaumize wananchi. Umeelewa eh? Mafuta yamepanda, sio uongo, yamepanda. Lakini hebu nikuulize wewe, ukifika pale kituoni unaomba mtu sasa mafuta yamepanda, kwenda kule 5,000, kama hutaki acha. Dunia itafika?
Haiwezi.
Dunia itafika? Dunia haitafika. Ni ukweli mafuta yamefanya nini?
Amepanda bei.
Lakini sio, hakuna uhalali wa kila mtu kupandisha bei anavyotaka. Umeelewa? Mafuta yamepanda kwako, mafuta yamepanda kwangu. Kweli si kweli jamani? Na yamepanda kijijini, yamepanda mjini. Kweli si kweli? Lakini hakuna uhalali wa mtu kupandisha anavyotaka. Umenielewa neno langu? Maana yake kwa sababu umechukua chombo chako cha moto umekiweka barabarani kwa ajili ya kutoa huduma, pia hauna uhalali wa kutoa huduma ya kunyanyasa watu. Hamna. Hakuna. Jana 1,000, leo umeamka 2,000, kesho utaamka 3,000. Mafuta yamepanda.
Asubuhi baba 1000, kisali moja 1000.
Hakuna uhalali huo. Kila jambo lazima lisimamiwe kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Kwa nini nimesimama hapa? Nimesimama hapa kwa sababu na Mheshimiwa DC, jana kulikuwa na mkutano wa LATRA na bajaji. Najua hawajaelewana.
Ndio, bado
Watakuja sasa kwako. Kaa nao uwaambie utaratibu ukoje. Kaa nao waambie utaratibu ukoje. Yaani lazima tuishi kwa sheria ndugu zangu. Kweli uongo? Sasa.